Agnes Dabo mwenye umri wa miaka 19 kutoka eneo bunge la Saku, Kaunti ya Marsabit ndiye mshindi wa shindano la urembo la Miss Utalii la mwaka 2025. Dabo alitawazwa mshindi kwenye hafla ya kuvutia iliyoandaliwa katika hoteli moja katika Kaunti ya Marsabit. Dabo aliibuka kidedea baada ya kuwashinda washiriki 10 waliofika fainali na sasa atawakilisha kaunti hiyo katika mashindano ya kitaifa ya Miss Tourism Kenya yatakayoandaliwa mwezi ujao. Hafla hiyo iliadhimishwa na afisa mkuu mtendaji wa Tume ya Kitaifa ya Ardhi Kabale Tache Arero, ambaye aliahidi kuendelea kuwasaidia vijana kujiinua kupitia vipaji vyao katika eneo hilo.
Ilikuwa ni bwembwe na furaha katika shindano la mrembo wa utalii kaunti ya Marsabit mwaka huu lililofanyika katika hoteli ya Jirime. Mshindi wa taji hilo alisherehekea uzuri wa mashindano hayo ambayo pia yalitambua malkia wa utalii kama mabalozi wa mavazi na utofauti wa tamaduni katika kaunti ya Marsabit. Kauli mbiu ya mwaka huu ilikuwa ni kuchochea vipaji kwa ajili ya kukuza utalii wa mazingira na utofauti wa tamaduni. Agnes Dabo mwenye umri wa miaka 19 kutoka Saku, kaunti ya Marsabit alishinda na kutawazwa kuwa Miss Tourism 2025 katika hafla ya kuvutia iliyofanyika Jirime Hotel. Dabo ambaye ni mwanamitindo wa kwanza alishinda kati ya washiriki 10 wa fainali na sasa atapeperusha bendera ya kaunti kwenye mashindano ya kitaifa mwezi ujao.
Thinking of changing this county, our youth, our parents, the county itself, to work hard, not being in tribalism, and to have peace.
Agnes has achieved today is just a milestone. It is just a sign to the others that they can also excel, not only in modeling, but in every other aspect of talent and the gifts that are God-given.
So when we come together like this, in unity and in diversity, and showcase the cultures that we have, we become not just the pride, but the envy of the whole of Kenya.
Aliahidi kutangaza amani, mshikamano na urithi wa kitamaduni wa Marsabit pamoja na vivutio vyake vya kitalii ili kuifanya kaunti hiyo kuwa kivutio cha watalii. Akizungumza wakati wa hafla hiyo iliyodhaminiwa na afisa mtendaji mkuu wa Tume ya Kitaifa ya Ardhi, Kabale Tache Arero, aliahidi kuendelea kuwawezesha vijana wenye vipaji katika ukanda huo.
We have a lot of talents here, untapped talents. We have a lot of opportunities that can be explored to make use of these youths, energized. These are our features we always see. And I want to appeal also to the partners, including the development partners, to support us, because we've just identified one of the talent last night. The young lady is going to compete internationally.
There are so many opportunities, and what drives me is to give them hope, to give them a picture of what is out there and what they can achieve. So giving them this platform is to give them courage and confidence to go after their dream.
Tache alisema kuwa mashindano ya Miss Tourism yataweza kusaidia kuunda jukwaa la kukuza vipaji vya vijana. Aliongeza kuwa ni njia nzuri ya kuvunja mila kandamizi zilizowanyima vijana nafasi ya kuonyesha vipaji vyao katika nyanja mbalimbali kwa muda mrefu.
I was approached by the youths. I saw there's a need for me to be here to support them. Well, I may not be directly involved in the empowerment of the youth per se, but then as a national leader, I've been appointed, I've been given a chance to serve by His Excellency the President. Then I have a way of giving back to the community. I don't need to be elected for me to be serving. So that's why I decided when the youths reach out to me, I came to support them, and I'm happy with the progress we've made last night.
Zaidi ya vijana 30,000 wenye shauku ya masuala ya mitindo walishuhudia kutawazwa kwa mshindi wa tuzo ya Miss Tourism kaunti ya Marsabit mwaka wa 2025.